Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Moja kati ya madereva pia ambao wanatuendesha ni huyu ambao wanamtazama, tunapiga naye story kwa namna ambavyo yeye ameiona safari. My brother, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Shukuru Mungu umetuendesha, tumefika.
Fresh kabisa.
Safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa poa kabisa mwana.
Ni majira usiku, majira ya mchana. Ulikuwa unakalia usukani muda gani hasa? Maana nimeona kama mlikuwa mnabadilishana hivi.
Nimepiga asubuhi, jioni, usiku tunabadilishana badilishana mwenzangu ndio hivyo napiga.
Umelala kweli bosi?
Kiukweli hatujalala, labda tukifika Kigoma tutafanya mpango tulale.
Experience ya safari kama hizi kwako imekaa vipi? Huwa unasafirisha mara nyingi ama ni ya kwako ya kwanza?
Hapana, mimi nasafirisha mara nyingi sana. Yaani kama utanifuatilia utaniona kwenye vitu hata Tigo Fiesta mimi ndo nawasafirisha wasanii.
Na experience yako ndugu yangu, ulishakutana na jambo gani likakutisha sana usiku?
Nishakutana na jambo lolote linanitisha, vitu mbalimbali tunapata changamoto, unaweza kukuta kitu barabarani ambacho yani unaweza ukasema bwana umemkuta mtu barabarani lakini inakuwa sio mtu kweli. Wewe unachotakiwa ukiona design ile pale, wewe unakanyaga unatembea. Wewe sio dereva wote anatakiwa usikwepe kitu chochote. Usikwepe chochote.
Na kuna mita fulani hivi kama vile tumezunguka sana pale Kigoma, huenda mna kitu mlikanyaga, ni naamini ilikuwa ni Tabora. Mwana ni Tabora, tumezurura sana. Nadhani tumespendi karibia masaa 3 tunazurura Tabora, tunarudi Tabora, tunazurura Tabora. Huenda mlikanyaga kitu nini?
Hapana, ile ni technique. Mimi unajua ile pale nilikuwa nishachoka.
Okay.
Umeshaelewa eh? Nikasema ili tusiendelee kwa kuwazuga nyie, ili nikavi, yani ni usingizi kidogo potee. Ndio maana nikaamua niwazungushe pale.
Nakubali. Kwa hiyo ilikuwa ni moja wapo ya kuondoa usingizi.
Moja hapo kuondoa usingizi.
Nilisikia ndani mtu anasema, "Ii, Mwana bwana, msafara umekosea njia, msafara wa Nandy umepoteana."
Hapana. Ndio hivyo, ni technique tu mimi au ili nipumzike.
Nakubali sana. Naomba niseme kwanza asante kwa kunipa hii time ya kuweza kupiga na mimi story, lakini pia asante kwa kutuleta Kigoma.
Okay, sawa, asante na mimi nashukuru.
Usisahau kusubscribe, kulike.